Hatimaye bilionea Elon Musk ambaye anamiliki mtandao wa kijamii wa Twitter amesalimu amri kwa mastaa mbalimbali ambao waligoma kulipia kiasi cha dola 8 kwa mwezi, ambazo ni takriban shilingi 19,000 za Tanzania kila mwezi kwa ajili ya kupewa blue ticks. Ziliondolewa hizo na mwisho ilikuwa ni tarehe 21 hapa juzi tu. So mastaa wengi sana kina Kim Kardashian, Nicki Minaj, Drake mpaka Papa Francis naye aliondolewa. Kwa hapa Tanzania tuliona Diamond Platnumz, Idris Sultan na wengine wengi sana blue ticks zao ziliondolewa. Kule Nigeria tuliona Wizkid, Davido, Burna Boy na mastaa wengi wakubwa kule ziliondolewa. Leo ameamka zimerudi, lakini hii imerudishwa kwa wale tu ambao wana followers zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo Diamond Platnumz imerudi, Idris Sultan imerudi, lakini sio kwa Harmonize ambaye hajafikisha followers milioni 1, sio kwa AY, sio kwa Mwana FA, Lady Jide na wengine wote ambao walikuwa nazo kabla ya hapo, lakini zikaondolewa na sasa hazipo tena. Na hii ina maana kwamba hawa mastaa ambao hawajafikisha followers milioni 1, basi wao itabidi walipie kama watu wengine. Ndio hivyo sasa ni dola 8 kwa mwezi. Huu hapa ni mtego kwa mastaa wengi ambao hawajafikisha followers milioni 1, kwa sababu sasa hivi hatojali tena, ukizingatia kwamba wale mastaa wote wakubwa tayari wamesharudishiwa, ambao wana followers wengi zaidi washarudishiwa, kwa hiyo malalamiko yatapungua. Lakini kama mastaa ambao wako chini ya milioni 1 hatojali, inabidi wao walipie kama watu wengine wa kawaida. Huu umekuwa ni mtego mkubwa sana, na nimeona Larry Madowo, mtangazaji wa CNN Mkenya huyu ambaye alikuwa amelalamika kwamba hatolipa, ameandika, "I woke up to a blue check mark again. I haven't paid for Twitter Blue. Report says Elon Musk has given it back to legacy verified accounts with over 1 million followers. What's going on?" Kwa hiyo anachosema tu ameamka blue tick yake ipo, na kwamba ripoti zinadai kwamba Elon Musk amezirudisha kwa wote ambao wana followers zaidi ya milioni 1. Cha kuchekesha sasa ni kwamba amerudishia watu wote hawa ambao wana follow zaidi ya milioni 1 kasoro founder wa Twitter ambaye unajua sasa hivi Jack Dorsey hana lolote katika Twitter kwa sababu sasa hivi inamilikiwa kwa 100% na Elon Musk. Kwa hiyo hajamrudishia Jack Dorsey ambaye yeye followers wake anao milioni 6.5. Kwa hiyo anataka Jack alipe. You see how Elon Musk alivyopeti, eh? Kwa hiyo amewarudishia watu wote kasoro Jack Dorsey. Yeye inabidi alipie sasa. Jack hana muda huo kwa sababu ameanzisha application yake vile vile ambayo bila shaka itafanya vizuri, inaitwa Blue Sky. Hii itakuwa ni kama Twitter vile vile, social media. Kuna mtu mmoja ameweka kitu hapa, amesema kwamba but he didn't give it back to Jack. He really doesn't like Jack. Kwamba amerudishia watu wote lakini hajamrudishia Jack Dorsey. Na huyu anasema kwamba inaonekana Elon Musk anamchukia sana Jack kwa sababu why hajamrudishia yeye, kwa sababu anakidhi vigezo vyote ambavyo mastaa wenye zaidi ya followers milioni 1 wamerudishiwa. Anyways, wakati tuna tafakari waliorejeshewa blue ticks na wale ambao wamekaziwa na Elon Musk, nikueleze kwamba kuna kila sababu kwa nini Vodacom ni mtandao super kabisa. Tofauti yake ni kwamba kwa wale ambao kwa sasa pengine labda walipoteza laini zao au ni wateja wapya wa Vodacom, kuna neema kubwa sana ambazo mtazipata baada ya kufanya hivyo, kwa sababu ukijiunga leo na mtandao super Vodacom unapata GB za kutosha. Hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango chini ya shilingi 50,000, na ukinunua bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi 15% ya gharama za bando. Bila shaka umenisoma, na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.